Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 6. Ndipo Sulemani akanena, Bwana alisema ya kwamba atakaa katika giza nene, lakini nimekujengea nyumba ya kukaa, iwe mahali pa makao yako milele. Mfalme akageuza uso wake akawabarikia mkutano wote wa Israeli, na mkutano wote wa Israeli wakasimama. Akasema, Bwana Mungu wa Israeli ahimidiwe, aliyenena kwa kinywa chake na baba yangu Daudi akalitimiza kwa mikono yake. Akasema, tangu siku ile nilipowatoa watu wangu katika nchi ya Misri, sikuchagua mji wowote wa kabila zote za Israeli ili kujenga nyumba jina langu liwe humo, wala sikumchagua mtu yeyote awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, lakini nimeuchagua Yerusalemu jina langu liwe humo, na Daudi nimemchagua awe juu ya watu wangu Israeli. Basi ilikuwa moyoni mwake Daudi baba yangu kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu, kwa kuwa ilikuwa moyoni mwako kujenga nyumba kwa jina langu, ulifanya vyema kuwaza hivi moyoni mwako. Lakini si wewe utakayeijenga nyumba hiyo, ila mwanao atakayetoka katika viuno vyako, yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu. Basi Bwana amelitimiza neno lile alilolinena, nami nimesimama mahali pa Daudi baba yangu na kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli kama Bwana alivyoahidi, nami nimeijenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Ndimo nilimoweka hilo sanduku ambalo ndani yake na agano la Bwana alilolifanya na wana wa Israeli. Akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akainyosha mikono, maana Sulemani alikuwa amefanya mimbari ya shaba, urefu wake mikono 5 na upana wake mikono 5, na kwenda juu kwake mikono 3, na kuisimamisha katikati ya ua. Akasimama juu yake, akapiga magoti mbele ya mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake kuelekea mbinguni. Akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani, ushikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa moyo wao wote, uliyemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidi. Naam, ulinena kwa kinywa chako ukayatimiza kwa mkono wako, kama ilivyo leo. Sasa E Bwana Mungu wa Israeli, umfikilizie mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia, ukisema, hutakosa kuwa na mtu machoni pangu na wa kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli, wakiwa tu watoto wako wataiangalia njia yao ili kuiendea torati yangu, kama wewe ulivyokwenda mbele zangu. Basi sasa, E Bwana Mungu wa Israeli, ulithibitishe neno lako ulilomwambia mtumishi wako Daudi. Lakini Mungu, je, yamkini atakaa na watu duniani? Tazama, mbingu na mbingu za mbingu za mbingu hazikutoshi. Siuze nyumba hii niliyoijenga? Walakini umwangalie mtumwa wako anayoyaomba na kusihi, E Bwana Mungu wangu, usikie kilio na maombi anayoyaomba mtumwa wako mbele zako, ili macho yako yafumbuke kwa nyumba hii mchana na usiku, mahali uliponena ndipo utakapoliweka jina lako. Usikie maombi atakayoomba mtumwa wako akikabili mahali hapa, uyasikie atakayosihi mtumwa wako na watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa. Naam, usikie toka makaoni mwako, toka mbinguni, nawe usikiapo samehe. Ikiwa mtu amemkosea mwenzake, akitiwa kiapo, aapishwe, naye akija na kuapa hapa mbele ya madhabahu yako nyumbani humu, basi usikie mbinguni, ukatende, ukawahukumu watumwa wako, ukimlipiza mwovu kumlipizia njia yake kichwani, ukamfanyie haki mwenye haki, ukimjalia kwa kadiri ya haki yake. Ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusihi nyumbani humu, basi usikie huko mbinguni, ukaisamehe dhambi ya watu wako Israeli na kuwarejeza tena katika nchi uliowapa wao na baba zao.
Ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua, kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao uwatesapo, basi usikie huko mbinguni, ukaisamehe dhambi ya watumwa wako na ya watu wako Israeli, uwafundishapo njia njema iwapasayo waiendee, ukainyeshee mvua nchi yao uliowapa watu wako iwe urithi. Ikiwa nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamewahusuru katika nchi ya miji yao, au ikiwapo msiba wowote au uwele wowote, yoyote atakayoyaomba na kusihi mtu awaye yote au watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu pigo lake mwenyewe na msiba wake mwenyewe, akiinyoshea mikono nyumba hii, basi usikie huko mbinguni ukaapo, ukasamehe, ukampatilize kila mtu kwa kadiri ya njia zake zote, wewe umjuae moyo, maana wewe peke yako ndiwe uijuae mioyo ya wanadamu, ili wakuche wewe waziendee njia zako siku zote watakazoishi katika nchi uliowapa baba zetu. Hata na mgeni naye asiyekuwa mmoja wa watu wako Israeli atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana kwa ajili ya jina lako kuu na mkono wako ulio hodari na mkono wako ulionyooshwa, hao watakapokuja na kuomba wakielekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni toka makaoni mwako, ukatende yote atakayokuomba huyo mgeni, ili watu wote wa dunia wapate kulijua jina lako na kukucha wewe kama watu wako Israeli. Tena wajue ya kuwa nyumba hii niliyoijenga imeitwa kwa jina lako. Ikiwa watu wako wametoka kupigana na adui zao utakakowatuma kokote wakikuomba kuelekea mji huu uliouchagua na nyumba hii niliyoijenga kwa jina lako, basi uyasikie huko mbinguni wayaombayo na kusihi, ukaitetee haki yao wakikukosa, maana hakuna mtu asiyekosa, hata uwakasirikie na kuwatia mikononi mwa adui zao, wawahamishe na kuwachukua mateka mpaka nchi iliyo mbali au iliyo karibu, basi wakikumbuka katika nchi walikohamishwa na kutubu na kukusihi katika nchi ya uhamisho wao, wakisema, tumekosa, tumetenda kwa ukaidi, tumefanya maovu, wakurudiapo kwa mioyo yao yote na kwa nia zao zote katika nchi ya uhamisho wao adui walikowahamisha, wakiomba na kuielekea nchi uliowapa baba zao na mji huu uliouchagua na nyumba hii niliyoijenga kwa jina lako, basi uyasikie toka mbinguni, toka makaoni mwako wayaombayo na kusihi, ukaitetee haki yao, ukawasamehe watu wako waliokosa juu yako. Na sasa, e Mungu wangu, macho yako yafumbuke na kusihi, masikio yako yasikilize maombi yaombwayo mahali hapa. Sasa e Bwana Mungu, uondoke uende kwenye raha yako, wewe na sanduku la nguvu zako. Makuhani wako, e Bwana Mungu, wavikwe wokovu, watakatifu wako na washangilie mema. E Bwana Mungu, usiurudishe nyuma uso wa masihi wako, uzikumbuke fadhili za Daudi mtumwa wako. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7. Basi Sulemani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu. Utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba, wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo mfalme na watu wote wakatoa dhabihu mbele za Bwana. Mfalme Sulemani akatoa sadaka ya ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000 Ndivyo mfalme na watu wote walivyoifanya wakfu nyumba ya Mungu. Wakasimama makuhani sawasawa na marinzi yao Walawi nao pamoja na vinanda vya Bwana alivyovifanya Daudi mfalme, ili kumshukuru Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hapo aliposifu Daudi kwa mikono yao, nao makuhani wakapiga panda mbele yao, nao Israeli wote wakasimama. Tena Sulemani akaitakasa behewa katikati iliyokuwa mbele ya nyumba ya Bwana, kwa kuwa hapo ndipo alipotoa sadaka ya kuteketezwa na mafuta ya sadaka za amani, kwa sababu ile madhabahu ya shaba aliyoifanya Sulemani haikutosha kuzipokea sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya unga na mafuta. Basi wakati ule Sulemani akafanya sikukuu na Israeli wote pamoja naye, kusanyiko kubwa sana, toka maingilio ya Hamath mpaka kijito cha Misri, muda wa siku 7. Hata siku ya 8 wakaita kusanyiko la makini, kwa maana walishika kuitakasa madhabahu siku 7 na sikukuu siku 7. Akawaruhusu watu waende hemani kwao siku ya 23 ya mwezi wa 7, wakifurahi na kuchangamka mioyoni kwa wema wote wa Bwana aliyomfanyia Daudi na Sulemani na Israeli watu wake. Hivyo Sulemani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na yote yaliyomuingia Sulemani moyoni ayafanye nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe akayafanikisha. Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa, maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima, nawe ukienda mbele yangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, uyafanye sawasawa na yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakithibitisha kiti cha enzi cha ufalme wako kama nilivyoagana na Daudi baba yako, nikisema, hutakosa kuwa na mtu wa kutawala katika Israeli. Lakini mkigeuka na kuziacha sheria zangu na amri zangu nilizoweka mbele yenu, mkienda na kuitumikia miungu mingine na kuiabudu, ndipo nitawang'oa katika nchi yangu niliyowapa, na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu nitaiondosha itoke mbele zangu, nami nitaifanya kuwa mithali na tukano katikati ya watu wote. Na nyumba hii iliyo juu, kila apitaye ataona ushangao, atasema, mbona Bwana ameitendea hivi nyumba hii na nyumba hii? Na watajibu, kwa sababu walimwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka nchi ya Misri, wakashikamana na miungu mingine, wakaiabudu na kuitumikia. Kwa hiyo ameyaleta mabaya haya yote juu yao. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 8. Ikawa miaka 20 ilipopita, ambapo katika hiyo Sulemani aliijenga nyumba ya Bwana na nyumba yake mwenyewe. Ndipo Sulemani akaijenga miji ile Hiramu aliyompa Sulemani, akawakalisha humo wana wa Israeli. Naye Sulemani akaenda Hamath Zoba, akaushinda, akaujenga Tadmor wa nyikani na miji yote ya hazina aliyoijenga katika Hamath. Tena akaujenga Beth Horon na wa juu na Beth Horon wa chini, miji yenye boma yenye kuta na malango na makomeo na Baarath na miji yote ya hazina Sulemani aliyokuwa Nayo na miji yote ya magari yake na miji ya wapanda farasi wake na ya anasa yote aliyopenda Sulemani kujenga humo Yerusalemu na katika Lebanoni na katika nchi yote ya mamlaka yake. Basi kwa habari ya watu wote waliosalia wa Wahiti na Waamori na Waperizi na Wahivi na Wayebusi wasiokuwa Waisraeli, wa watoto wao waliosalia baada yao katika nchi ambao wana wa Israeli hawakuwakomesha, katika hao Sulemani akawatumikisha shokoa hata leo. Wala katika wana wa Israeli Sulemani hakuwafanya watumwa kazini mwake, lakini hao walikuwa watu wa vita na watu wa majemedari wake na maakida wa magari yake na wapanda farasi wake. Na hao walikuwa maakida wakuu wa Sulemani, watu 250 waliotawala juu ya watu. Sulemani akamleta binti Farao kutoka mji wa Daudi mpaka nyumba aliyomjengea, kwa kuwa alisema, mke wangu hatakaa nyumbani mwa Daudi mfalme wa Israeli, kwa kuwa ni patakatifu mahali palipofika sanduku la Bwana. Ndipo Sulemani akamtolea Bwana sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu ya Bwana aliyoijenga mbele ya ukumbi, kadiri ilivyohitajiwa huduma ya kila siku, akitoa sawasawa na amri ya Musa siku ya Sabato na za mwezi mpya na za sikukuu zilizoamriwa mara tatu kila mwaka, yaani sikukuu ya mikate isiyochachwa na sikukuu ya majuma na sikukuu ya vibanda. Akaziamuru sawasawa na agizo la Daudi babaye. Zamu za makuhani za kutumika nao Walawi kwa kadri ya malinzi yao, ili kusifu na kuhudumu mbele ya makuhani kama ilivyohitajiwa kila siku, tena mabawabu kwa zamu zao za kila mlango, maana ndivyo alivyoamuru Daudi mtu wa Mungu. Wala hawakuyaacha maagizo ya mfalme aliyowaamuru makuhani na Walawi kwa neno lolote, wala kwa habari hazina. Basi ikatengenezwa kazi yote ya Sulemani hata siku ya kutiwa msingi wa nyumba ya Bwana. Na hata ilipokwisha hivyo ikamalizika nyumba ya Bwana. Ndipo Sulemani akaenda Esioni Geber na Eloth, pwani ya nchi ya Edomu. Naye Hiramu akamletea merikebu kwa mikono ya watumishi wake na watumishi waliokuwa wana maji, nao wakafika Ofir pamoja na watumishi wa Sulemani, wakachukua kutoka huko talanta 450 za dhahabu wakamletea mfalme Sulemani. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 9. Na malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani, alikuja ili amjaribu Sulemani kwa maswali ya fumbo huko Yerusalemu, mwenye wafuasi wengi na ngamia wachukuao manukato na dhahabu nyingi sana na vitu vya thamani. Alipomfikiria Sulemani, akamwambia mambo yote aliyokuwa nayo moyoni mwake. Naye Sulemani akamfumbulia maswali yake yote, wala halikuwako neno alilofichiwa Sulemani asimwambie. Naye malkia wa Sheba alipoona hekima ya Sulemani na nyumba aliyoijenga na vyakula vya mezani mwake na kikao cha watu watumishi wake na usimamizi wao wangoje wake na mavazi yao na wanyweshaji wake na mavazi yao na daraja yake ya kupandia mpaka nyumba ya Bwana, roho yake ilizimia. Akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizozisikia katika nchi yangu za mambo yako na za hekima yako, lakini mimi sikuyasadiki maneno yao hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Wala tazama, ukuu wa hekima yako sikuambiwa nusu, wewe umezidi kuliko habari nilizozisikia. Heri watu wako na heri hawa watumishi wako wasimamao mbele yako siku zote wakisikia hekima yako. Na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe ili akuweke juu ya kiti chake cha enzi kuwa mfalme wake Bwana Mungu wako, kwa kuwa Mungu wako amewapenda Israeli kuwathibitisha milele. Kwa hiyo amekufanya kuwa mfalme juu yao.
ufanye hukumu na haki. Basi akampa mfalme talanta 120 za dhahabu na manukato mengi mengi sana na vito vya thamani, wala haukuja wingi wa manukato kama hayo aliyopewa mfalme Sulemani na malkia wa Sheba. Tena watumishi wa Hiramu pamoja na watumishi wa Sulemani walioleta dhahabu kutoka Ofiri wakaleta miti ya msandari na vito vya thamani. Mfalme akayafanya kwa miti hiyo ya msandali madari ya nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na vinubi na vinanda vya hao waimbaji, wala haijatokea kama hiyo katika nchi ya Yuda. Mfalme Sulemani akampa malkia wa Sheba haja yake yote, kila alilotaka zaidi ya vile alivyomletea mfalme. Basi akarudi akaenda zake katika nchi yake, yeye na watumishi wake. Basi uzani wa dhahabu iliyomfikia Sulemani mwaka mmoja ndiyo talanta 666 za dhahabu, mbali na ile walioileta wachuuzi na wafanyabiashara. Tena wafalme wote wa Arabuni na maliwali wa nchi wakamletea Sulemani dhahabu na fedha. Mfalme Sulemani akafanya ngao 200 za dhahabu iliyofuliwa, ngao moja hupata shekeli 600 dhahabu iliyofuliwa, na vigao 300 vya dhahabu iliyofuliwa. Kigao kimoja hupata shekeli 300 za dhahabu. Mfalme akaviweka katika nyumba ya mwitu wa Lebanoni. Tena mfalme akafanya kiti cha enzi kikubwa cha pembe, akakifunikiza kwa dhahabu iliyo safi. Kiti kile kilikuwa na daraja sita, tena kikao cha miguu cha dhahabu navyo vilikuwa vimeshikamana na kiti, na mikono huko na huko mahali pa kuketi, na simba wawili wakisimama kando ya hiyo mikono, na simba 12 wamesimama juu ya daraja sita huko na huko. Wala hakikufanyika kwa mfano wake katika ufalme wowote. Na vyombo vyote vya kunywea vya mfalme Sulemani vilikuwa vya dhahabu, na vyombo vyote vya nyumba ya mwitu wa Lebanon vilikuwa vya dhahabu iliyosafika. Fedha haikuhesabiwa kuwa kitu siku za Sulemani, kwa kuwa mfalme alikuwa na merikebu zilizokwenda Tarshishi pamoja na watumishi wa Hiramu. Mara moja katika miaka mitatu huja merikebu za Tarshishi zikileta dhahabu na fedha na pembe na nyani na tausi. Basi mfalme Sulemani akawapita wafalme wote wa duniani kwa mali na kwa hekima. Wafalme wote wa duniani wakamtafuta Sulemani uso wake ili waisikie hekima yake Mungu aliyomtia moyoni. Wakaleta kila mtu zawadi yake, vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi na silaha na manukato na farasi na nyumbu. Hesabu yake ya mwaka kwa mwaka, Sulemani akawa na mazizi ya farasi na magari 4,000 na wapandao farasi 12,000 aliyowaweka katika miji ya magari, na pamoja na mfalme yuko Yerusalemu. Na pamoja na mfalme huko Yerusalemu akatawala juu ya wafalme wote toka mto hata nchi ya Wafilisti na hata mpaka wa Misri. Mfalme akafanya fedha humo Yerusalemu kuwa kama mawe, na mierezi akaifanya kuwa kama mikuyu iliyomo Shefela. Kwa kuwa mingi wakamletea Sulemani farasi kutoka Misri na kutoka nchi zote. Basi mambo yake Sulemani yaliyosalia ya kwanza na ya mwisho, je, hayakuandikwa katika tarehe ya Nathani nabii, katika unabii wa Ahiya Mshiloni, na katika maono ya Ido mwonaji juu ya Yeroboamu mwana wa Nebati? Akatawala Sulemani katika Yerusalemu juu ya Israeli wote miaka 40. Naye Sulemani akalala na baba zake, akazikwa mjini mwa Daudi babaye, akatawala Rehoboamu mwanawe badala yake. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 10. Rehoboamu akaenda Shekemu, maana Israeli wote walikuwa wamekuja Shekemu ili wamfanye mfalme. Ikawa Yeroboamu mwana wa Nebati Aliposikia, maana alikuwako Misri ambako amekimbilia mbele ya mfalme Sulemani. Yeroboamu akarudi kutoka Misri, wakapeleka ujumbe wakamwita Yeroboamu, akaja na Israeli wote wakamwambia Rehoboamu wakasema, baba yako alilifanya zito kongwa letu, basi sasa upunguze utumwa mgumu wa baba yako na kongwa lake zito alilotutwika, nasi tutakutumikia. Akawaambia, mnirudie baada ya siku 3. Watu wakaenda zao. Mfalme Rehoboamu akataka shauri kwa wazee waliosimama mbele ya Sulemani baba yake alipokuwa hai bado. Akasema, mwanipa shauri gani la kuwajibu watu hawa? Wakamwambia wakisema, ukiwa mwema kwa watu hawa na kuwapendeza na kuwaambia maneno mazuri, ndipo watakapokuwa watumishi wako siku zote. Lakini akaliacha shauri lile la wazee walilompa, akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye waliosimama mbele yake. Akawaambia, je, mwanipa shauri gani na kuwajibu watu hawa waliosema nami wakisema, utufanyie jepesi kongwa alilotutwika baba yako? Na wale vijana waliokuwa pamoja naye wakamwambia wakasema, waambie hivi watu wale waliosema nawe wakinena, baba yako alilifanya zito kongwa letu, lakini wewe tufanyie jepesi. Waambie hivi, kidole changu cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Basi kama baba yangu aliwatwika kongwa zito, mimi nitaongeza kongwa lenu. Baba yangu akawapiga kwa mijeredi, lakini mimi nitawapiga kwa nge. Basi Yeroboamu na watu wote wakamjia Rehoboamu siku ya tatu kama mfalme alivyoamuru akisema, mnirudie siku ya tatu. Mfalme akawajibu kwa ukali. Mfalme Rehoboamu akaliacha shauri la wazee akasema nao kwa shauri la vijana akinena, baba yangu aliwafanyia kongwa zito, nami nitawaongezea. Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, lakini mimi nitawapiga kwa nge. Basi mfalme hakuwasikia wale watu, maana jambo hili lilitoka kwa Mungu, ili alithibitishe neno lake alilomwambia Yeroboamu mwana wa Nebati kwa mkono wa Ahiya Mshiloni. Basi Israeli wote walipoona ya kuwa mfalme hawasikilizi watu, wakamjibu mfalme wakasema, tuna sehemu gani katika Daudi? Wala hatuna urithi katika mwana wa Yese. Nendeni zenu hemani kwenu, enyi Israeli, kila mtu sasa itunze nyumba yako mwenyewe. Daudi wakaenda zao Israeli wote hemani kwao. Lakini kwa habari za wana wa Israeli waliokaa katika miji ya Yuda, Rehoboamu alitawala juu yao. Ndipo mfalme Rehoboamu akamtuma Adoramu msimamizi wa shokoa, nao wana wa Israeli wakamtupia mawe hata akafa. Mfalme Rehoboamu akafanya haraka kupanda garini mwake ili akimbilie Yerusalemu. Hivyo Israeli wakaasi juu ya nyumba ya Daudi hata leo.